Akubariki kwa kumtukuza Bwana kwa kumaanisha. Amen. Wamsifue Mungu katika roho na kweli, hao ndio watamuona. Amen. Amina. Basi ni wakati mzuri wa kwenda kusikia neno la Bwana. Bwana wa majeshi anataka kusema na nini mchana wa leo, na wewe na mimi pia. Amen. Basi andaa moyo wako, kuwa na utulivu, jiweke tayari ili Bwana aende kusema na wewe. Amen. Basi bila kupoteza muda na kwa ajili ya utukufu wa Mungu, endelea kukaa katika uwepo wa Bwana. Mtumishi wa Bwana anapokuja katika kusema nasi. Amina. Amina. Karibu baba, karibu sana. Shangilia Yesu kwa vigelegele na makofi mengi. Barikiwe sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mbona zimepungua? Haleluya. Bwana asifiwe. Injili. Injili. Mengine achana nayo. Amen. Injili kwanza. Amen. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Mama mchungaji, ninashukuru. Mungu akubariki sana. Mara nyingi nafurahi sana nikiona mama mchungaji yeyote anaimba kwaya. Yaani mimi nafurahi sana. Haleluya sana. Ninashukuru kwa ajili ya mchungaji wa kanisa hili, mwinjilisti Mchiwa, kwa kunipa nafasi na kuniheshimu na kuniamini kuja kuhubiri siku ya leo. Amen. Nishukuru wazee wa kanisa, Mungu awabariki sana kwa kufanya kazi ya Mungu na mtumishi wa Mungu na hata kukubali mimi kuwepo mahali hapa. Amen. Kanisa hili ni rafiki na mchungaji ni rafiki sasa. Amen. Na amekuwa ndugu wa karibu. Amen. Najua nimetafakari hapa nikasema mara nyingi nabii hakosi heshima isipokuwa nyumbani kwao. Mnaye mtumishi mkubwa sana wa Mungu. Na Mungu anamtumia kwa viwango vya kimataifa kabisa. Amen. Anahudumia watu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana na nyie kujua kwamba Mungu amewapa chombo na muweze kumshika vizuri sana. Haleluya sana. Na akija kanisani kwetu sisi waga tunafurahi tu. Watu wanacheka mpaka wanafurahi sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kuweza kufika mahali hapa. Nimeongozana na kijana wangu anaitwa Osamu, jina la Bwana sana. Ndio dereva wangu leo amenileta. Na Mungu ambariki sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Nimefurahishwa na kwaya. Jamani, mna kwaya nzuri jamani. Jamani, amina gani hizo sasa? Nasema kitu kimoja ambacho Wamasai hawana ni uongo na unafiki. Wakikwambia kwamba umefanya vizuri, umefanya vizuri. Yaani siwezi kuambia umefanya vibaya, umefanya vibaya. Haleluya sana. Na nimeambiwa mtakuja mwezi wa 9 kule King'ongo. Jamani, mtakuja mwezi wa 9. Kama mjaambiwa ndio nawaambia hivyo. Kwaya itakuja. Amen. Tuna kongamano kubwa sana, tunampokea Baba Askofu ambaye ndio yuko Arusha, ndio askofu wa makanisa ya Maranatha. Itakuwa ni kongamano kubwa sana. Na kwaya yetu ya mahali hapa itaimba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pia nilikuwa mahali hapa, tulisema tutaenda Uganda na tunaenda Uganda. Na Mungu awabariki washirika mahali hapa, kwa sababu mchungaji hakuwa mnyonge, hakuwa anaomba labda vitu kwa watu, alikuwa anatumia hela yake. Kwa sababu sasa kama umekuja washirika wako hawajakutekeleza vizuri, unaangalia angalia, lakini alikuwa mchungaji alikuwa vizuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo mbarikiwe sana washirika. Na kama hajawaambia pia tunaenda South Africa. Haleluya sana. Ya, mimi nasema mahali hapa ni ndio coordinator wa huduma inaitwa Dawn hapa Tanzania, na tunashirikiana na mataifa mbalimbali South Africa, Zimbabwe na sehemu mbalimbali, na mimi ni ndio coordinator na mchungaji wenu pia yupo katika wanachama hao. Na lengo letu ni kuomba, nasema kuomba bila kukoma. Na lengo letu ni kuwawezesha washirika na wachungaji waweze kuomba angalau kwa siku masaa matatu, angalau kwa siku masaa matatu. Na kila Jumanne na Jumamosi na mchungaji anakuwepo kwenye mtandao tunaomba. Na kila asubuhi sisi saa 10 asubuhi mpaka saa 1 tunaomba masaa matatu na mataifa mbalimbali. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa neema hiyo. Nimeoa mke mmoja mwanamke. Haleluya. Nilitamani tuje naye hapa lakini haikuwezekana. Lakini iko siku nitakuja naye. Amen. Kwamba Mungu amenipa mwanamke anayempenda Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Ni mwandishi wa vitabu, nimeandika vitabu kama 12. Hapa ninavyo vichache tu. Kuna hiki hapa kinasema Hongera kwa Kuokoka. Ni kitabu kizuri sana kinachoelezea wokovu wako. Wokovu wako. Ukikipata hiki kitakusaidia. Kuna vitabu walikuwa vizuri, ni sauti yangu tunataka usiongeze tena mambo mengine. Ulikuwa uko vizuri katika roho, usiende mwilini. Haleluya. Na hiki hapa ya jinsi ya kufanikiwa katika uongozi. Hii ni wanaita best seller ya kitabu changu kwa viongozi. Na wewe ni kiongozi wa wewe mwenyewe, alafu ni kiongozi wa familia yako, alafu ni kiongozi wa huduma yako, alafu ni kiongozi. Kwa hiyo kila mmoja anastahili kupata hichi kitabu, kitamsaidia. Lakini hiki hapa kinaitwa Sababu 101 kwa nini tunaomba. Hasa naulizaga kwa nini sababu 101. Hizo ndo nimepata. Ningepata 202 ningeandika. Mimi nimeishia 101. Wewe unaweza ukaandika 304. Haleluya. Hiki hapa ukikisoma maisha yako ya maombi hayatabakia jinsi yalivyo. Jina la Bwana na libarikiwe. Mimi ni mwalimu, ni mwinjilisti na vitu kama hivyo. Sasa leo nafundisha. Na nikifundisha watu wanalalaga. Sasa wewe wenzako uwe chonjo. Mambo ya kulala hapa hatutaki. Hujalipia hela. Kuna mtu amelipa hapa hela ya kulala hapa? Kwa hiyo usikubali alale. Na akilala mguse pua, mwambie wewe tunakuona. Kuna mpango wa kulala, leo hakuna kulala. Na mimi sikubali. Haiwezekani. Yaani nyinyi mkiangalia tamthilia mnacheki tamthilia. Alafu ukisikia kucheka cheka. Amen. Mchungaji wenu anatuchekeshaga sana. Yaani kwa kweli. Ila mimi leo nikapata roho ya kucheka kanisani pale, nilicheka kweli kweli. Kwa sababu unapocheka unaongeza siku za kuishi. Sasa kwa wengine wamenuna kama wamekula ndimu. Hiyo achana naye. Bwana asifiwe sana. Kanisani mahali pa furaha. Nimefurahi sana binti yangu hapa anajiachia kwa Yesu. Alafu unaingia unashangaa. Unashangaa nini? Hata kutushangaa shangaa bwana. Haleluya sana. Kutushangaa shangaa. Sisi ilikuwa mbele za Bwana. Haleluya. Alipo Roho wa Bwana hapo kwa nini jamani? Pana uhuru. Na hapa nimeona uhuru wa kutosha. Sasa naomba ukae vizuri. Saa yangu inaniambia ni saa 6 kasoro dakika 1. Kwa hiyo hapa kumaliza ni saa 7. Si ndio maana yake wazee wa kanisa? Si ni saa moja. Kwa hiyo angalia, kwa hiyo ikifika saa 7 ndio uanze kuangalia saa yako hapo. Na mimi sitapita saa 7. Ila simalizi kabla ya saa 7. Haleluya wazee wa kanisa. Wewe angalia saa yako utaona inakwambia saa 6 kasoro dakika 1. Kwa hiyo mpaka saa 6 kamili sasa, mpaka saa 7 kamili ndio tunamaliza. Haleluya sana. Siku moja nilihudhuria kanisa moja. Sema ehe. Nilipohudhuria hilo kanisa ni ile asubuhi saa 1. Sema ehe. Haya, basi mchungaji akasema, bwana, wangapi wako tayari kunyolewa? Wangapi wako tayari kunyolewa? Tuko tayari. Akaelezea ukienda kwa kinyozi unaondoka na nywele nusu. Hapana. Mimi sikuelewa. Wenzangu wanajua. Kinyozi akaanza kunyoa. We, saa 1 ananyoa. Saa 2. Saa 3. Saa 4. Watu wametulia tu wanasikiza neno la Bwana. Saa 4, saa 5, saa 6.
8, usiulize ulikula saa ngapi. Ndio hivyo ananyolewa. Kwa kinyozi unakula, unakaa tu na kwa kweli mimi nikasema kwa kweli leo kinyozi atanisamehe. Nywele zangu naondoka nazo hivyo hivyo nitamalizia nyumbani. Hivyo saa 8 mimi nikaondoka, niliambiwa nilitoka pale saa 1 usiku. Lakini watu wanakaa wanasikiliza. Wewe ni sali moja tu unataka kuleta kwamba eti umechoka. Hamna hiyo kitu. Leo tunanyoa, wewe zako tuko kinyozi hapa. Hakuna kuondoka hata kama mimi. Mpaka tumalize nywele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo nitafundisha. Najua sintamaliza. Sintamaliza. Mimi ni mwalimu wa neno la Mungu, lakini pia ni mwalimu wa chuo wa vyuo vya Biblia. Kwa hiyo ninachokufundisha najua ninachokuambia. Haleluya sana. Na Mungu ametaka leo niseme na hili hapa. Na ni somo ambalo halifundishi sana. Kwa sababu kufundisha lazima ujiamini. Siku moja nilienda kuhubiri, nilikuwa nahubiri mtaani. Nikaenda kuhubiria mlevi. Nikamhubiria pale. Nikamwambia sasa unatakiwa uokoke, upige magoti. Akaniuliza swali moja ambalo sitaka nisahau. Akaniuliza, unajiamini? Yaani kitendo cha kumwambia kwamba apige magoti akati ni mlevi, ni mwongozi sala ya toba, najiamini? Hiyo swali ilikuwa gumu sana. Sasa unajiamini kwamba je, mlevi ukimuongoza sala ya toba atakuwa kweli ameokoka au hajaokoka? Je, unajiamini? Je, wewe mwenyewe unamuongoza sala ya toba, wewe mwenyewe una dhambi au una dhambi? Mambo yalikuwa ni mengi. Nikamwambia najiamini, nikamwongoza sala ya toba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa somo leo nalofundisha najiamini. Amen. Nataka kuzungumza madhara ya dhambi katika maisha ya mwanadamu. Na nitakufundisha. Sasa wale ambao waandike achana nao. Wewe andika madhara ya dhambi katika maisha ya mwanadamu. Sasa uniulize, oh mchungaji, sisi tumeokoka. Sawa. Mimi nasema kama wewe ni mwanadamu, basi somo hili linakuhusu. Madhara ya dhambi katika maisha ya nani jamani? Mwanadamu. Na ndio nisema kwamba somo hili ulisikii sana. Sasa unasema, oh sisi tumeshaokokaga dhambini. Ngoja utasikiliza leo. Utaelewa kwamba dhambi tunapozungumza, sema sitamaliza lakini nitafika mahali. Lakini somo pia linapatikana kwenye kitabu hiki cha Hongera kwa Kuokoka, unaweza ukalipata kule. Sasa tunataka tuangalie kwenye Warumi 6:23, na kuwepo na mtu mwingine ambaye mwenye microphone ambaye anaweza akasoma, ambaye anajua kusoma, alipokuwa anasoma shuleni hajatoroka, atakuwa anatusomea. So anatusomea kwa maana soma vizuri, nyosha. Sasa twende pale Warumi 6:23, anasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Baba, bariki maneno haya na ukabariki watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Anasema mshahara wa dhambi ni nini jamani? Kwa hiyo kumbe dhambi ina mshahara, si ndivyo? Dada, nataka mniangalie. Yaani hapa twende. Leo sirukuruku mimi hapa. Mimi mwalimu, nataka kila mmoja anaangalia hapa hivi. Ukilala tu nakuja na kufuata. Haleluya sana. Dhambi, baba, dhambi ina mshahara. Si ndivyo jamani? Wangapi walipa mshahara hapa? Wangapi walipa mshahara? Amlipi mshahara, sio wa dhambi, mshahara kabisa. Amlipi mshahara. Hata unafanya biashara unalipwa mshahara na biashara yako. Wangapi walipa mshahara? Haleluya. Wakati wa mshahara bwana ni wakati mzuri sana. Waliimbaga wimbo mmoja mwisho wa mwezi ukifika. Si mnakumbuka eh? Mtu anabadilika. Hata mwendo unafanya nini? Unabadilika. Hata nyumbani unakuja kwa starehe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa kwa hiyo dhambi na yenyewe ina mshahara, lakini mshahara wa dhambi ni mauti. Haleluya. Dhambi yoyote unayofanya mwisho wake ni mauti. Naomba unisikie vizuri. Hautaenda mbinguni kwa sababu ni mwenyekiti, wala hautaenda mbinguni kwa sababu ni Mpentekoste. Utaenda mbinguni kwa sababu umetubu dhambi. Nikasema kanisani kwangu leo, yawezekana watu ambao kwenye makanisa ya kiroho wengi wasiende mbinguni. Toa macho kabisa, yani unitolee macho vizuri. Kwa nini? Kwa sababu lazima uishi maisha matakatifu. Uende mbinguni kwa sababu tu kuokoka ni hatua ya kwanza.
Lakini mchakato. Mungu asifiwe sana. Sasa leo nataka nikuoneshe, na watu wengi waliookoka dhambi wanayojua ni hizo mbili. Unazijua? Hebu nitajie. Na nini? Na ulevi. Yaani ndio wanajua hizo ndio dhambi. Lakini zingine mnanipata? Nataka mniangalie. Si niwaambia ni mwalimu jamani. Leo si kwa rukia rukia hapa kuwafurahisha. Leo nakufundisha. Alafu mapepo yanatoka wakati nafundisha. Haleluya. Wale wanaoniangalia watu wangu wasilale, yani pua wewe na pua tu, pua tu. Kilala mguse pua. Haleluya sana. Kwa hiyo wanajua dhambi ni jamani, uzinzi, nani jamani? Na ulevi. Lakini uongo sio dhambi. Usengenyaji sio dhambi. Unanishangaa kwa sababu umeshasema uongo labda jana. Sasa unaangalia kwamba ulisema uongo. Wengi wanamsengenya mpaka mchungaji. Wanasengenya viatu vya mchungaji, masikio ya mchungaji, pua ya mchungaji, kila kitu wanasengenya. Wanajua hiyo sio nini? Sio dhambi. Sasa leo ndio utajua leo kwamba hiyo nayo ni nini jamani? Dhambi. Hasa waongo wote, wazinzi wote, waasherati wote hawata urithi ufalme wa nani? Na nasema sentensi ngumu kidogo. Bora uamue kufanya dhambi kabisa kuliko kufanya nusu dhambi. Umenipata vizuri? Umenipata vizuri? Kwamba yani kwa sababu sasa unaona wewe yani ukifanya kanusu hako hapo kanakupeleka wapi? Jehanamu. Leo kazi unayo. Haleluya, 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 haleluya. Kazi unayo leo kwa sababu angalia maisha yako, ujiangalie kwamba kwa hiyo usijihesabie haki kwamba wewe uko sawa. Ukajikuta kumbe leo nikasema sentence nyingine ambayo alisema Yesu kwamba wazinzi na makahaba watawatangulia wapi? Ushasoma ile andiko eh? Sasa inakuwaje wewe ukamuuliza aliyetoa hiyo andiko? Kwa hiyo lazima wewe standard yako iwe vizuri. Mmeanza kuogopa, mtaenda mbinguni jamani, lakini lazima wewe uende mbinguni umeokoka vizuri. Na ninajua, nisikilizeni wazee wa kanisa, nafahamu kabisa kuna watu ambao wameingia kwenye kanisa ya watu waliokoka, anaendelea kutenda dhambi. Sasa leo somo hili likusaidie ubadilike, ukae sawa sawa. Mtakaa kimya, ni hapo bado mtakaa kimya zaidi. Twende tuangalie tafsiri ya dhambi kwa haraka. Katika tafsiri ya inaitwa Westminster Catechism inasema dhambi ni kukosa utii kwa sheria au kushindwa kufanya ulichoamriwa. Ni kukosa utii kwa sheria. Tutafafanua zaidi. Yaani kwamba hiyo ni hatua ya kwanza, unakosa sheria, umeambiwa usifanye, unakosa utii. Jina la Bwana barikiwe sana. Jina la Bwana barikiwe sana. Unakosa utii kwa sheria. Njoo hapa brother, kimbia mara moja. Wewe kimbia. Sasa nikikwambia kaa chini usikae. Njoo. Haya. Kaa chini. Kaa chini. Anakosa nini? Utii kwa nini? Kwa sheria. Hiyo ni dhambi. Kaa chini. Anakataa nini? Lakini sio ni mtii. Amen. Sasa hiyo ni tafsiri ya kwanza. Lakini tafsiri nyingine, maasi, kwa sababu transgression ni kuvunja sheria au kufanya kile ambacho kimekatazwa. Kufanya kile ambacho kimekatazwa wewe unafanya. Haleluya. Kwa tena njoo tena. Njoo tena. Haya. Ni marufuku kuondoa kile kiti pale. Wewe kiondoe. Anafanya nini? Anaondoa wakati nimesema anafanya kile ambacho kaambiwa asifanye nini? Asifanye. Unaweza kurudisha pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize vizuri. Twende kwanza utaelewa. Huyo ndio wa kwangu leo mimi na yeye. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi kile tunachoambiwa, kwa mfano watoto unawaambia, mimi zamani nilifanya kitu cha ajabu sana. Unaambiwa usile sukari. Si tulishaambiwa wote jamani, usile sukari, usifanye nini? Sababu wazazi sukari yenyewe haitoshi, sukari yenyewe robo, alafu unaona unakula. Sasa watoto tulikuwa tunakula na mimi nikala siku moja.
Na kila ukila sukari lazima ushikwe. Sasa sikujua kwamba akasema wazazi labda wana mambo ya ajabu, kumbe hamna chochote. Ukila sukari lazima chembe chembe zibaki wapi? Unachoambiwa tu njoo, umekula sukari. Mama mimi kabisa kia nani kabisa kia Mungu sio semaga sijala kabisa. Anaambiwa njoo, unatoa kioo. Ehe, hii hapo nani? Ah, unajua ni nini? Unafanya kile ambacho umefanya nini jamani? Umekatazwa. Hiyo ni dhambi. Mungu atusaidie. Haleluya sana. Kwa hiyo tutaona huko mbele tutaendelea. Na dhambi inatutenga na Mungu. Dhambi inatutenga na Mungu. Dhambi inatutenga na Mungu. Sasa mtizamo usio sahihi kuhusu dhambi ya asili. Tunajua kwamba Adamu alitenda dhambi, tumeambiwa kuna dhambi ya asili. Watu wengi wanaposema dhambi ya asili wanarudi kwenye kile dhambi aliyofanya Adamu. Wengi wanasema alikula tunda, wengi wanasema alikula sijui epo. Sasa haya yote hayatuhusu. Kinachotokea kwenye dhambi ya asili ni yale madhara ya kile alichokifanya Adamu ambacho kinasababisha mpaka sasa hivi kwamba mtu aweze kutenda dhambi. Unaelewa vizuri? Sasa hatutendi dhambi kwa sababu tunatenda dhambi. Tunatenda dhambi kwa sababu sisi ni wenye dhambi wanaotenda dhambi. Halo? Nisikie vizuri. Yaani kuna nguvu ya dhambi iko ndani ya mtu ambayo ndio hiyo Yesu alikuja kuiondoa. Tuko pamoja? Yaani hata mtoto mdogo wa miezi 6, mama angalia vizuri kwamba yule mtoto akitaka kunyonya ukimnyima anaweza akakung'ata, anakasirika. Katoa wapi hasira mtoto mdogo kama huyo? Kuna katoto kwenye mitandao inarushwaga amekunja sura ya hatari, yani ananyari ile mtoto mdogo kazaliwa tu, katoa wapi? Hiyo ndio dhambi ambayo iko ndani. Na ndio maana kuna watu unakuta anafanya tu mambo kama sipokombolewa na Yesu, unakuta hawezi kuacha kutenda dhambi kwa sababu ya ile nguvu ya dhambi iko ndani mwake. Mungu atusaidie sana. Kwenye Marko 10:18 anasema hakuna aliye mwema isipokuwa Mungu peke yake. Hakuna, hata wewe ni Mungu. Sasa mafundisho yangu yatabezi kwenye Biblia. Yaani ukipingana unapingana na Biblia wewe mwenyewe. Mimi sipo, utapambana. Paulo anasema hakuna mwenye haki hata mmoja, Warumi 3 mstari wa 10. Hakuna mwenye haki hata mmoja. Hakuna mwenye haki hata mmoja. Na sehemu nyingine anasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Sasa Biblia inazungumzia dhambi kwa namna mbalimbali. Moja, inazungumzia dhambi kama uasi dhidi ya Mungu. Samueli wa kwanza 15:23, nisomee hapo. Dhambi kama uasi mbele za Mungu. Utanielewa tu vizuri. Na muda wetu ni mzuri. Nisomee hapo. Samueli wa kwanza 15:23 inasemaje? Msomaji.
15:23 inasema, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago.
Naam.
Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme.
Amen. Kwa hiyo kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Naomba sio vizuri. Yaani kuasi ni kukataa kutii maagizo halali ya Mungu. Unaasi. Ndicho alichokifanya Adamu. Aliambiwa kula matunda ya miti yote kasoro mti ulioko wa ujuzi wa mema na mabaya. Yeye akala, akaasi. Haleluya sana. Kwa hiyo ameasi mamlaka halali. Asa ni dhambi, ni uchawi. Na wakati mwingine dhambi inayotesa makanisani wakati mwingine ni roho ya uasi. Haleluya sana. Mnanipata vizuri eh? Naomba nikupe mfano tu mrahisi. Mchungaji anasema tuna ibada ya maombi ya kufunga na kuomba kanisa zima, wiki nzima, siku 7. Mnanipata vizuri? Kuna anatokea mtu huko anasema Roho wa Bwana ameniongoza, wiki hii itakuwa ni wiki ya kushuhudia. Huko nje watu watakuwa fariji waokoke. Sasa anafanya kazi ya Mungu lakini ameasi mamlaka nini jamani? Halali. Na unaweza kuona uko sawa lakini umeshaasi. Umekataa kutii. Kwa hiyo ni dhambi. Sasa ni dhambi kuliko hata uchawi. Sasa kumbe kanisani tunaweza kukuta kuna watu wenye dhambi kuliko ya uchawi. Umeasi, umeambiwa hiki unakataa.
Unafanya hivi unakataa. Adamu aliambiwa akaasi, akala. Na ikaleta shida bwana. Adamu alileta shida mpaka leo. Tunapata tabu kwa sababu ameasi kile ambacho Mungu amemwambia. Sasa leo jiangalie wewe mwenyewe. Kwa hiyo inaeleza kama uasi. Lakini jambo lingine, soma na nisome na Mathayo 22:37 Mathayo. Kwa hiyo kuasi, nataka uangalie, nafundisha na Mungu akusaidie usikilize. Mathayo 22:37 inasemaje?
Neno la Bwana linasema
Naam. Nasemaje?
akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
Amen. Sasa watu wengine kwa sababu kuna watu ambao ni wema, unasikia vizuri? Ni wema. Hajaokoka, mama, hajaokoka lakini haibi. Hajaokoka hazini. Hajaokoka. Umeshakutana nao watu hao? Umekutana nao jamani? Sasa anaweza akajiona, kwa mfano mimi nimekaa nchi za magharibi. Wapendwa wazungu kama sio wote hawezi kuchukua kitu chako. Mimi nakwambia hapa leo. Hapa leo. Kwa mfano, hapa leo mtu ameokoka kabisa. Kwanza naanguka nyingi. Haleluya. Nikiangusha hela hapo hivi, mimi nakwambia kuna mtu ameokoka kabisa, anampenda Bwana na ananena kwa lugha. Robo bobo bobo sheterere. Rekesetenene. Haleluya. Mungu, mpige upofu. Sio tani, nakueleza. Mimi nakwambia kabisa, mpige upofu. Sasa upepo usio ukapeperusha zingine. Okota hizo nani leta. Mpige upofu. Haleluya. Alafu anakuja Jumapili. Haleluya. Jina la Bwana na libarikiwe. Bwana amenitendea mema. Yaani nimepita pale hela ikashuka kutoka hakuna cha kushuka, wewe ni mwizi. Bwana asifiwe sana. Wewe ni mwizi. Umepanda kwenye daladala. Amen. Alafu kondakta akasahau change. Unasema rika sete nene nene. Bwana ametenda tena. Wewe hapo mwizi. Haleluya. Wewe hamna kitu hapo. Nimesema mtu akisinzia mguse pua. Hii ni niko serious. Hamna kusinzia unapofundisha. Unasinzia nini? Hamna kusinzia. Haleluya sana. Siku moja nilienda kwenye M-Pesa. Jamaa baada ya kulipa 100,000 akanipa 200,000. Muulize mwenzako ungefanyaje? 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 Ungesemaje? Atajua mwenyewe Mungu ametenda muujiza. Hapa ndio mahali penyewe pa kula kuku hapa. Mungu amesema utajiri wa mataifa utatujia, na huu hapa umekuja wenyewe bila kuomba. Hakuna cha utajiri wa mataifa, wewe hamna chochote. Sasa nataka kusema kwamba yaani kwamba kuna watu wanafikiri kwamba wako vizuri. Na dhambi kubwa hapa napozungumza kwamba umpende Mungu wako kwa moyo wako wote. Kutokumpenda Mungu kwa moyo wako wote ni dhambi. Kutokumkiri Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako. Ndio maana dhambi kubwa itakayopeleka watu jehanamu ni kutokumkiri Yesu, kutokumpokea Yesu kuwa Bwana mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo sasa usijisifu. Kwenye kile Waefeso 2:8 anasema kwamba usijisifu kwa matendo, tuokolewe kwa matendo yetu. Kwa sababu tumeumbiwa matendo mema tangu zamani, lakini tunaokolewa kwa neema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo la pili, dhambi ya kuacha kutenda haki. Dhambi ya kuacha, Yakobo sura ya 4 mstari wa 17 anasema basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwa huyo ni dhambi. Turudie kwa pamoja, yeye ajuaye kutenda mema. Sema kwa nguvu, yeye ajuaye kutenda mema na asitende mema, kwake ni nini jamani? Dhambi. Unajua kuchelewa ibadani ni dhambi. Umechelewa, umetenda dhambi. Sema ndio. Hata si ndivyo jamani? Kwa sababu kwamba unajua kwamba kuchelewa ni dhambi. Wewe niwaambie kitu kimoja. Leo mimi na nyie leo. Kesho mchungaji ataniita tena, sio nyie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ataniita tena. Kwamba kazini ya uchelewi, Kwa nini unakata mshahara? Lakini kanisani unachelewa kwa sababu hakuna mtu anakukata nini? Mshahara. Kwa unachelewa. Niulizeni hapa nyie. Mvua ikinyesha hapa leo asubuhi, kama mvua ikinyesha, ungekuja ibadani? Naomba tuongee bwana, ungekuja ibadani? Wewe unasema mama mchungaji. He, jamani, mvua inafanya nini? Alafu pale kwenye kilima nitapandaje pale? Nitakutateleza, mwili wangu unamomonyoka. Mungu hata mwenyewe anaelewa kwamba natamani kuja. Kwa hiyo unaacha, lakini kazini ungevaa mabuti. Kazini ungeweka hata chochote, lakini tunaacha kwa sababu tunaona ni kawaida. Mungu anaelewa. Ulienda ukasikia Mungu anaelewa kwamba anaelewa? Mama mchungaji, kuna watu wanamkopa Mungu fungu la 10. Anaambia Mungu, leo unajua kwamba kabisa hapa mambo ni mengi, nikope hii nitalipa wiki ijayo. Sasa nikuulize, Mungu lini alikuambia kwamba sasa chukua? Lini tuambie alikwambia? Wewe ndio wanasema watu wanaiba, si ndivyo? Kama unamnyang'anya, kunyang'anya kitu ni kuchukua kitu ambacho mwenyewe hajasema chukua, wewe umechukua, umemkopa, Mungu amekubalia kukopa. Kwa hiyo ukijua kwamba kufanya hiki usifanye ni dhambi. Nataka nikuondoe kwenye tafsiri yako ya dhambi ya uzinzi na dhambi ya nini? Ya pombe. Kwa hiyo kumbe kuna dhambi nyingine unafanya, umechelewa ibadani, alafu hujatubu. Hakuna kitu mimi nachukia kama mtu anachelewa ibadani au mtu anachelewa. Kwa mfano tu watu sisi wa Bongo wanaambia tukutane saa 7. Jamaa anakuja saa 8. Hey, shoga, habari bwana. Yaani masuala ya kwamba alichelewa hayapo. Umekaa unamsubiri lisali moja, hiyo shida hiyo. Halo, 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 halo. Halo, halo. Halo, halo. Ukijua kutenda mema usitende ni dhambi. Mambo gani mema unataka kumsaidia mtu hujamsaidia? Dhambi. Haleluya sana. Jambo la tatu. Dhambi ni kufanya yale yasiyompendeza Mungu. Yaani yale ambayo hayampendezi Mungu wewe unafanya ni dhambi. Sasa hapa ndio wakati mwingine unapokuja hata masuala ya mavazi. Kuna watu wanasemaga, oh, Mungu, unasikia vizuri eh? Angalia nini jamani? Mungu anaangalia roho. Hamja kuwasikia watu. Mungu anaangalia nini jamani? Haangalii mavazi, haangalii mwili. Kwa hiyo niacheni nivae ninavyotaka. Mimi naambiaga, ni kweli kabisa. Mbona sasa shida yenu nyinyi hamjagi na mataulo ibadani? Si Mungu, kwani shida iko wapi? Njoo na taulo hivyo. Lakini sio swala la Mungu kuangalia. Je, wanadamu wenzako wanaangaliaje? Leo nimeuliza, nitakuja kwa mbele nikauliza, mama, unapovaa nguo yako nzuri, unapovaa chochote, unavaa kwa ajili ya nani? Mama, unavaa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya watu. Wewe unavaa kwa ajili ya nani? Kujistiri mwili wako. Subutu. Mama, wewe nani ameolewa hapa? Yuko kwenye ndoa. Unavaa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya mume wako. Unakosea? Nakosea? Nakosea, uniunge mkono sasa. Vipi? Unavaa kwa ajili ya nani? Ya mume wako. Sasa mume wako mfano amekwambia usivae hilo gauni, ukavaa. Sasa hiyo shida ipo. Sasa utakuta kwamba huyu ndo anajua kwamba hilo gauni usivae, yeye ndo anataka ufanye hivyo. Biblia inasema kwamba ukiwa umeolewa ni kwa ajili ya kumpendeza nani? Mume wako. Kama unavyovaa ni kwa ajili ya mume wako, sio kwa ajili ya watu. Sasa ukivaa kwa ajili ya watu ndio shida. Unakuta mke wa mtu kavaa kimini mpaka hapa. Unajiuliza so what? Mtajua wenyewe. Mimi naongea neno. Haleluya sana. Kama sasa hiyo nini? Mume wako akwambia hiyo usivae, usivae. Akwambia huo msuko haufai, achana nao. Akwambia nyoa, nyoa kwa sababu ni yeye.
Sasa useme nikinywa nakuwa kama kichwa kinakuwa kama cha kubanga, achana naye wewe. Maana mume wako anapendeza, achana naye. Sasa usifanye mambo ambayo Mungu hapendi. Amen. Naipata vizuri. Mimi wakati mmoja nilikuwa nchini Marekani, dada mmoja akatuambia, nilikuwa na rafiki yangu kutoka Zambia. Akatuambia, bwana, twende disco. Nimeokoka, kaambia twende disco. Akasema disco kule hakuna shida bwana. Disco mnafanya nini? Kwanza mnanyoosha nini? Viungo mnafanya nini na nini? Ah, nikamwambia hiyo thubutu. Hakuna cha disco, disco ni kwa Yesu, mapambio kule sisi hatuendi. Kwa sababu hayo mambo hayampendezi nani? Mungu. Sasa wewe nenda kule uone kama utarudi salama. Utarudi umepigwa chupa ya hivi. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo kuna hata leo wanataka mambo kama hayo. Haya ambayo hayampendezi Mungu. Kwa hiyo hiyo nayo ni nini? Ni dhambi. Mungu akusaidie. Sasa twende tuangalie tuna namna tunaweza kufanya dhambi. Naenda kazungumzia mambo mawili tu. Moja, kupitia matendo yetu. Dhambi tunatenda moja kupitia matendo yetu. Nisomee ni Yohana wa kwanza 3:4. Kupitia matendo. Wewe nisikie vizuri tu. Kupitia matendo. Nisomee pale Yohana 3.
Neno la Bwana linasema, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
Haleluya. Kila atendaye dhambi afanya pale, hiyo atendaye anatenda. Kwa hiyo unafanya kwa makusudi. Kwa hiyo dhambi iliingia duniani kwa Adamu na Hawa, kwa Adamu kukataa kutenda mapenzi ya Mungu, kukataa kutii kwa makusudi maagizo ya Mungu. Haleluya. Kwamba Mungu ameagiza msile, yeye kaenda kula. Mungu ameagiza usiende, yeye kaenda. Kwa hiyo kupitia matendo tunafanya. Sasa nataka tuangalie kwa Biblia, kuna mambo mengi tumeagizwa kama tutende, lakini wewe unakataa. Kwa mfano kwenye Malaki 3 mstari wa 10, soma pale. Malaki 3:10. Inasemaje? Wasomaji wangu.
Malaki 3 mstari wa 10 nitasoma.
3:10 inasema,
Leteni zaka kamili ghalani, ili ikiwemo chakula katika nyumba yangu.
leteni zaka kamili ghalani. Hapo tu watembea wenyewe. Nataka pale leteni nini? Zaka. Sema leteni zaka. Naomba niulize, twende pamoja niulize. Zaka unaambiwa leta ni nini? Ni agizo, ni amri, hauna mamlaka. Halo? Mnanipata vizuri? Naelewa kuna baadhi ya wahubiri wanasema oh, zaka ni wakati wa neema. Na sasa hao wachana nao. Niulize swali, kuwaheshimu wazazi wetu. Anasema waheshimu baba na mama yako. Hiyo amri ipo kwenye Agano gani? La Kale, si ndivyo? Ni amri, si ni amri zile? Si ndivyo? Na wewe uheshimu wazazi wako. Ni amri, japokuwa kwenye Agano Jipya, lakini kwa hiyo sasa leteni zaka kamili. Nisikilize leo wewe nikwambie. Zaka kamili. Mungu ameagiza zaka, na sio zaka, nisikilize vizuri. Zaka na dhabihu. Zaka na nini? Na dhabihu na sadaka. Sitizame sasa pale kwenye dhabihu. Sasa zaka, sasa leteni zaka kamili. Kwa hiyo kaagiza leta. Muone, mnijaribu, muone kama nitafungua madirisha mbinguni, niwamwagie baraka au la. Wapendwa, nisikize vizuri. Kuna dini baada ya kuona kwamba makanisa yanaendelea vizuri, wachungaji wanaendelea vizuri kwa sababu ya zaka na nini jamani na sadaka, wanajaribu kufundisha watu wasitoe zaka. Wameweka walimu wao ili watu wasitoe, ili kwamba watu wa Mungu wasiendelee vizuri, makanisa yasijengwe, wachungaji wasikae vizuri. Lakini nikasema hivi, hata leo hii washirika wakaamua wasitoe zaka, wakaamua wasitoe sadaka, kazi ya Mungu itaendelea na wachungaji tutaendelea. Sema amina wewe, sema amina. Kazi sasa wewe ambao hutoi zaka unafanya ndio hapo ndio inapokuja ambaye anafahamu jambo kutenda asitende, anatenda dhambi. Umeagizwa kuleta zaka uleti, hiyo ni nini? Hiyo ni sema kwa nguvu ni nini? Dhambi. Wewe unatembea na dhambi. Ngoja subiri, ngoja nataka nafundisha na inarekodiwa pia, mtaangalia baadaye. Naangalia vizuri. Wale ambao hawaamini, wewe kwa kimoja. Kama uamini Uchawi, hakuna mtu anaweza kukuloga. Unajua hicho kitu? Halo, unaelewa ninachokisema? Unaelewa na useme tu kama uamini kuna uchawi, hakuna mtu anaweza kufanya nini? Ndio maana umewahi kusikia uchawi kwa wazungu? Jamani, umewahi kusikia jamani hata uchawi kwa umewahi kusikia? Kwa nini? Kwa sababu mzungu hata kuleta uchawi hapo anashangaa huu uchafu gani hapa? Si ndivyo? Wewe tukiweka tu hapa kakaratasi tukakunja kunja hapa, mimi nakwambia nyumba yako utaingia, utamsumbua mchungaji huko. Mchungaji, mchungaji, kuna kitu kimeenda kwa mchungaji. Na ameokoka, mchungaji, hamna kitu. Juzi kanisani kwetu pale Kimongo, asubuhi saa 12 tulikuta popo 15. Wangapi? Wamekufa kila eneo, huku wengine wako kule, damu. Washirika wangu, watoto vijana wanapoingia na mimi nawaigi kufika pale. Wale baba, kuna jambo la ajabu hapa. Kuna nini? Wanaambia popo. Nikaenda pale nikakuta mapopo, nikamwambia sikilizeni, kusanyeni ya mapopo. Tukiyakusanya, leta moto, leta kibiriti, tukaleta choma moto. Alafu hatujahangaika nayo habari, watajua wenyewe. Tukasema kwamba wamekutana na nguvu, umeme ya wati ngapi? Mia ni ndogo. Watu 3000 ikawapiga huko. Haleluya! Haleluya! Sasa lakini sasa hawaamini. Kwa na wale ambao hawaamini juu ya fungu la 10. Yaani kama yuko naamini huko labda kwenye kanisa lao. Nisikie vizuri. Kwenye kanisa, nisikie vizuri, nataka nisikize na nafundisha. Kama kwenye kanisa lao wote na mchungaji wao hawaamini fungu la 10, Mungu naye anakubaliana nao. Ila ukikaa kwenye kanisa wanaamini, alafu wewe hutaki, wewe ni mwasi. Wote habari leo mtajua kwani mliniita ni hamjaniita mama. Wewe ni mwasi. Ni dhambi. Ndio sasa, na wakati mwingine unaweza hata mbinguni usiende kwa sababu umevunja nini? Mapatano. Kuna watu mnapatana, tunafunga. Siku ngapi? 31. Kufunga na kuomba. Alafu yeye anakula mandazi. Alafu anakuja kwenye maombi. Naambia ukweli. Tena mnashangaa anapiga ngumi. Akasema juzi tuko siku ya 27. Huyu mwenzetu hizi nguvu za kupiga teke katoa wapi? Anakula mandazi huyo. Haleluya. Naomba niwaambie, na hayo maombi hayajibiwi ya kanisa zima kwa sababu kuna Akani kaingia hapo. Ndio maana tunawaambia wachungaji, mnapotangaza maombi ya kufunga na kuomba, toeni maelekezo. Kama haya maombi ya kufunga na kuomba ni ya kufunga na kuomba, ukila mandazi yako usiingie hapa. Sasa tunataka watu waje wengi, bora waje wawili wanaoshika mapatano. Hata kama unataka kusema amen. Kwa sababu unakula mandazi, alafu unakuja kwenye maombi, alafu unaomba. Tunakuona kabisa kumbe hamna chochote, unaharibu maombi. Tukitangaza ni kufunga, ni kufunga. Oh, eti mimi Mungu hajaniongoza. Mungu alikuongoza kwamba ukaleta kiti cha blue hapo. Bora tumeweka hujasema, tumeweka si cha blue, tukaweka na cheupe na umekaa. Hapo hamna roho hapo. Hakuna roho hapo. Sema tumeamua. Amen. Wewe sema mimi nataka cha njano. Kalete basi. Kalete cha njano. Kasema kila kitu utaongoza. Mungu kaweka wachungaji. Sasa anapotoa maagizo ukiacha kuyafanya dhambi. Tumetangaza mfungo wa kanisa zima, hujafunga unafanya dhambi. Leo utajua leo. Mimi na dhambi. Haleluya. Wazee wa kanisa imetangazwa nyinyi hamjafunga dhambi. Tena nyinyi ndio mnakuwa wabaya kabisa. Na wanaoangaliaga. Tumetangaza wao alafu mzee hayupo. Wewe usiende huko wazee. Haleluya. Hayupo. Shida hiyo. Bwana asifiwe sana. Mimi leo najua ukweli wakati mwingine unauma. Haleluya. Yaani unauma lakini unatakiwa kama ni jipu unalikamua vizuri, usilionee huruma kwa sababu ndio natoka hivyo. Haleluya. Sasa maneno ya kija usikwazike. Mimi sijui mtu yeyote hapa kwenye kanisa hili. Sijui wala si ujumbe hata mtu mmoja hajakutana. Kila mmoja yuko kwenye eneo lake huko la kazi. Lakini lazima Mapatano. Kwa hiyo ukijua ni dhambi, kama utoe fungu la 10 na unajua kabisa, na kuna wengine ni wao ndio kabisa ni balaa kabisa. Akipata 100,000 kutoa fungu la 10 ya shilingi 10,000, hiyo mbona sio shida. Anatoa safi kabisa. Tena sasa ngoja apate milioni 10, anataka atoe milioni 1. Wewe, abia Mungu wakati mwingine wewe unaelewa. Hebu Mungu fikiria milioni 1 yote hii nipeleke wapi wewe? Kanisani. Mungu wakati mwingine tumia akili. Yaani Mungu unatumia akili wakati mwingine. Sio mambo milioni 1. Sasa anaamua baada ya kuleta milioni 1 analeta laki ngapi? 200,000. Na akileta hapo mchungaji anasema dada dada dada, ubarikiwe mwanangu. Jamani, yaani wewe kamuuliza Anania na Safira kilichotokea. Yaani wewe ungetakiwa ufe. Hiyo ni laana unapokea. Wengine ndio maana biashara zenu hazikui kwa sababu umedanganya. Hata ilipokuwa sio ya kwako na umepata sio ya kwako. Haleluya sana. Kama umeagizwa kwa wale ambao watoe mafungu ya 10. Na kuna watu kama mawe ya mtoni. Niangalieni hapa, wewe niangalie wote. Mawe ya mtoni hata ukichukua jiwe leo ukalipanga na nyundo, haimina maji. Yaani utahubiri lakini fungu la 10 hatatoa. Utakuja hapo utakemea, hatatoa. Lakini nakwambia umeagizwa na unajua. Ndio maana mmelaaniwa kwa laana. Kwa sababu gani? Kwa sababu mmekataa, mmeacha maagizo ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Tumeagizwa jambo lingine wa Efeso 6:2-3. Tuagizwa kuwatii wazazi. Nisomee pale. Nisomee. Machache tu. Najua sitamaliza, lakini dozi itafika. Soma. Leo hamtashangilia. 3.
Neno la Bwana linasema, waheshimu baba yako na mama yako.
Linasema Haleluya.
Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Mstari wa 3. Upate heri, ukae siku nyingi katika dunia.
Hiyo ni amri ya kwanza ya nini jamani? Yenye ahadi. Amri ya pili yenye ahadi ni ipi? Ambayo tumeagizwa hapa ya kutoa zaka. Si ndivyo? Kwamba imeahidiwa kwamba madirisha ya mbinguni yatafanya yatafunguliwa na Bwana atakemea laana. Hiyo ni ahadi. Na wazazi sasa imesema waheshimu wazazi waliookoka. Na nauliza, yes, waheshimeni watoto, waheshimuni wazazi waliookoka. Hapana, maana hata baba yako, mama yako ni mlevi na umeokoka, bado ni mama, utamheshimu. Hata kama ni mchawi, utamheshimu. Hata kama ni jambazi, utamheshimu. Kwa sababu umeokoka, utakuheshimu. Hiyo ni shida. Nasema ni shida. Hautapata uheri. Watoto mlioko hapa, mara mwisho kupiga simu mama yako ni lini? Nakuuliza, ni lini? Mara ya mwisho kumtumia, kupiga simu sio shida, kumtumia vocha ni lini? Juzi. Mungu akubariki, upige makofi kwa jina la Bwana. Sasa sio tusikilize, niangalie. Wazazi sio tu wale wa kimwili, hata wazazi wa kiroho. Huyu hapa ni mzazi wako, Mchungaji Mchiwa ni mzazi wako, wangapi mnawaheshimu? Naomba niulize swali. Nani ambaye amewahi kukutana mtu anamsema mama yake mzazi alafu akaungana kuongea naye? Yaani sasa mama yako huyo ana kichwa kikubwa kama boga. Nani? Unaweza? Unaweza? Au ukakuta mtu akwambia baba yako bwana ni malaya sana huko. Unaweza ukakaa ukasikiliza? Naomba mnijibu, unaweza kusikiliza? Mbona mnasikiliza mkiambiwa wachungaji na ni baba yako? Mwambie mwenzako leo ndio leo. Msema kesho ni muongo. Miriam akasema Musa, acha kutuambia mambo yako. Wewe acha mambo gani wewe? Utawaje Mkushi? Mtu mwenyewe mweusi. Mbona miguu ya Miriam haieleweki? Mbona kama imepinda? Mwenzetu, hujaona mwanamke kwao, unaona huyu? Mungu akamwambia twendeni kambini. Tuambie. Mungu alimpiga Miriam na ukoma. Alipiga, lakini Haruni hajapigwa. Kwa nini? Kwa sababu Haruni alikuwa na vazi la kikuhani ilizuia. Sasa wao washiriki.
Unapomsema mchungaji wako unaingia kwenye ukoma wa kiroho. Mbaya sana. Mtu akikwambia mwambie komea hapo hapo. Hata usiwaguse wapakwa mafuta. Sisemi wachungaji watende dhambi. Sisemi wachungaji wakosee. Kwa sababu wakati mwingine wachungaji wanasingiziwa. Hey. Wakati mmoja mchungaji mmoja ushuhuda ulitolewa na mama mchungaji, naweza nikamtaja Robert Swai wa Kinondoni. Mke wake alitoa ushuhuda. Kwa hiyo nina uwezo wa kumtaja. Yuko kwenye huduma Arusha. Mama mmoja akapata mimba huko mtaani. Akapata na mtoto. Baba wa kumlea hayupo. Najua wanaume wengine wanajua kujaza watu mimba lakini hawataki kulea. Na Mungu akutane nao. Haleluya sana. Yule mama akachukua yule mtoto mpaka kwenye nyumba ya mchungaji. Akafika pale na akaandika na memo, ushuhuda wa kweli. Akaambia mchungaji, yule mtoto wako huyu hapa. Mama mchungaji anaamka asubuhi, anafungua mlango, anakutana anaangalia memo, anasema ni mtoto wa nani? Wa mchungaji. Mama mchungaji anasema mume wangu namjua. Haleluya. Haleluya. Ni vizuri kumjua mume wako. Sio watu wanaweza kukuambia. Ni vizuri kumjua mke wako. Sio watu wanakuambia. Sasa namjua, hawe atafanya mengine, lakini sio hilo. Kamchukua mtoto akampeleka ustawi wa jamii, na wala hajamwambia mume wake mpaka amerudi kamaliza huduma, ndio anamwambia kulikuwa kuna binti fulani hivyo kameleta hapa hivyo, lakini mume wangu nakuamini vizuri sana. Ingekuwa ni wewe ungeenda paka kuita ITV. Jamani njooni muone, jamani njooni muone nini? Haleluya sana. Nisikilize vizuri. Sio hata nasema haya maneno ya kusema sema. Alafu usiwanyoshee mikono kwa mafuta ya Bwana. Na mimi nasema hata sio wachungaji tu, hata mwenzako kanisani kapata tatizo. Nilijua tu. Nilijua, ulijua nini? Ujua kama mwenzako anaponyolewa, wewe tia maji. Sisi tutakuwa kutiana moyo. Amtaki tena, mtajua wenyewe. Kwani nini? Lazima niombee, kama na shida niombee. Ndio mambo ya kiroho hayo. Niombee na shida, niombee, sio kunisema. Sasa wewe unanisema na wengine wananisema, inakuwaje? Mbona mmekaa kimya? Mbona mmekaa kimya jamani? Halo, halo, naongea vibaya? Naongea vibaya? Nimetumwa na Mungu. Amen. Nimetumwa na Mungu. Ninafundisha. Haleluya. Sema amina tena. Tuwatii wazazi, watii wazazi. Na kutia changamoto hiyo, watii wazazi wako. Na mimi nakwambia, nikwambie kitu kimoja. Ukiokoka, vita ya kwanza inaanza na wazazi wako. Sasa kipimo kizuri ndio hapo. Mimi nimepigana na mama yangu, sijampiga mimi, yeye mwenyewe ananipiga. Nimeokoka miaka miwili mzima hatuongei na mama mzazi, hatuongei. Hatuongei. Tuko nyumba moja. Alafu mimi nilikuwa yeye ni mfupi, alafu mimi ni mrefu. Nikipita hivi, njoo kijana unakuja mwenyewe kumbe. Njoo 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 njoo. Utapata mbata. Haleluya. Nikipita hivi ananiweka kabla. Ananipiga. Ananipiga. Haleluya. Lakini asubuhi nikiamka namwambia mama shikamoo. Ilimchanganya. Ili ilimchanganya, ilimchanganya. Sasa mtoto aina gani huyu, nampiga, namtukana, nafanya nini? Lakini yeye ananisalimia. Kwa sababu nilibakiza mama, acha awe kuwa mama. Mama yangu alifikia mahali alichoma nguo zangu, akachoma vitabu vyangu, akachoma kila kitu. Lakini asubuhi mama shikamoo, anabaki kuwa mama. Eti unataka kujifanya eti oh amenikosea sana. Kakukosea nini? Hamna kitu kama hicho. Haleluya sana. Amen. Lakini kwenye Waefeso 5:22 25 anasema enyi wake watii nani? Agizo hili. Wamama, wamama, mama mpo? Wamama mpo? Wamama mpo? Enyi wake watiini waume zenu.
Hapo ndio kimbembe kinachoanza. Alafu anasema enyi waume wapendeni wake zenu. Sasa na huyo swali, mwanamke anasema nitampendaje, nitamtije mtu ambaye anipendi? Mwanaume naye anasema nitampendaje mtu ambaye anitii? Sasa hapo mwambie mwenzako hapo, hapo ndo kasheshe la kuanzia. Yaani hapo ni patashika nguo kuchanika. Nimpendaje? Haleti matumizi. Afanye nini? Naomba niseme hapo. Vijana mpo hapa, vijana. Mpo wewe, vijana naona mikono vijana. Nimesema hivi kanisani na nasema tena. Kama una mpango wa kutokuwa na hela na una mpango wa kutafuta hela, usioe. Narudia tena. Kama una mpango wa kutokuwa na hela na kutokutafuta hela, kijana swali asioe, kwa sababu utapata tabu sana. Utapata tabu. Utapata shida. Haleluya sana.
Irudie taratibu hiyo mchungaji, irudie taratibu hiyo.
Vijana, nasema hivi, kama una mpango wa kutokutafuta hela na kutokuwa na hela, usioe, kwa sababu utapata tabu sana.
Amen.
Sana tu. Leo kuna vijana mdomwendo wataka waoe walelewe na wamama. Shindwa. Kwa jina la Yesu. Pepo.
Amen.
Haijawahi kuwa hivyo hata siku moja. Alafu nisaidie tu. Oh, mume wangu, mke wangu hanitii, hanitii. Anakutii vipi sasa kwa mfano? Twende tu kwanza hapa, anakutii vipi? Akiangalia umeacha buku mbili. Amen. Kaacha buku mbili. Alafu baba anauliza, jamani, mchuzi wa leo mbona haueleweki? Mbona ni kama ni mto? Asema ndio mchuzi wa buku ngapi? Buku mbili. Ungeacha buku 10, tumpigie mchuzi mzito. Sasa kula hiyo. Mchuzi wa buku mbili hauwezi kuwa mzito. Hauwezi kuwa mzito. Bwana asifiwe sana. Unaweka tonge, tonge ukilitoa hivi ni kama umelisafisha. Badala ya uchuzi kutoka, lakini umeacha buku mbili, kula hivyo hivyo. Unataka mke wako apendeze, umempa 500. Akasuke nywele za 500. Anasukwa hivi, badala ya mstari kwenda hivi unapita hivi. Hiyo ya 500 hiyo. Bwana asifiwe sana. Sasa hapo sasa anaanza wapi? Na wanawake wanachanganyikiwa. Sasa huyu mwanaume, wanauza ni mwanaume kweli au ni suruali? Sasa shida gani? Naelewa ninachokisema? Naelewa. Lakini nasema wewe mwanamke pia, hata kama mume wako hana hela, bado unatakiwa umtii hivyo hivyo. Au mtii kwa sababu ana hela. Na mimi nimefanya utafiti wangu. Na mnadanganywa. Hakuna mahali ambapo mwanamke hawezi kukupenda. Huwezi kuelewa hiyo. Eti mke wangu ananipenda. Tangu lini? Hiyo haipo. Mke wako anapenda hela zako. Mimi nakwambia, ninasema hivi, wanatheolojia wale na wale wanani sijui wana saikolojia wani challenge. Mke wako hakupendi wewe, anapenda ulivyo navyo. Na siku vikiondoka na upendo unafanya unaondoka. Mimi nakuhakikishia, nimefanya utafiti wangu. Mimi nakwambia nakupenda. Siku anakuambia nakupenda, angalia umefanya nini. Umemwachia 100,000. Oh, mume wangu jamani, wewe yani you are an angel. You are, yani mume wangu wewe hakuna kama wewe. Yani wewe mwanaume wa wanaume. Umempa 100,000. Ukitaka fanya kutania leo. Ukifanya kutania leo. Hoteli gani nzuri hapa Dar es Salaam? Iko nzuri. Rotana sijui. Ndio sasa hivi na nani yuko sijui wapi huko. Wewe mpeleke mke wako pale. Hey, haleluya. Mwambie mke wangu leo kula unachotaka. Mimi nakwambia sifa zote zitakuwa za kwako. Lakini hakupendi hivi hivi. Wanaume hapo ndio tunapofeli wakati mwingine. Hapo tu. Hauhitaji nguvu, hauhitaji nini? Ni wewe tu. Fanya uone. Kuna wanawake wameenda mbali. Wale kule duniani. Nisikie vizuri. Kama mwanaume, nisikie vizuri, hii na hiyo itakusaidia. Kama mwanaume Anatoka, sisemi atoke, nasema huko nje, sio hapa ndani ya kanisa. Akiwa anatoka nje, yaani ana mchepuko. Alafu nyumbani anaacha matumizi. Mimi nakwambia yule mwanamke ana time, wewe anakwambia chepuka baba, kadri unavyofanya nini unavyotaka. Maadamu hapa nyumbani unaacha nini? Lakini sasa wewe chepuka alafu uachi na mshiko. Ndio hapo hiyo ndio shida. Ndio wewe angalia na wanaume wanaofanya. Mimi sasa hiyo nakupa siri ya kambi. Lakini sasa sisemi kwa sisi ambao tuliokoka huwezi kufanya hivyo. Hiyo ni dhambi. Huwezi kuchepuka. Hakuna kuchepuka. Na hakuna siri. Yaani hakuna kitu ambacho ni kigumu. Mimi nagundua hakuna siri yoyote ya mtu ambaye anatoka anachepuka. Hiyo wewe utafanya tu, lakini siku moja itajulikana. Wanasema kwamba siku zote ni za mwizi, lakini siku moja ni ya mwenye mali. Iko siku atakuona. Lakini hata hivyo hatia iko na wewe, wanakuona. Mungu anakuona. Sisi tuliokoka. Mimi nikasema mimi simchungi mke wangu, simchungaji. Oh, mke wangu unaenda wapi? Si uko wapi? Unafanya mambo gani hayo? Mtu mzima kabisa na ana miaka 32 kabisa huko. Wewe fanya uone, itajulikana tu siku moja. Mtu mzima unamchunga. Hata mimi mke wangu anichunga. Sasa kwa mfano mimi nasafiri Marekani, Korea. Sasa huko Korea ataniona. Mimi sifanyi dhambi kwa sababu mke wangu ananiona. Sifanyi dhambi kwa sababu nampenda Mungu. Sifanyi dhambi kwa sababu Mungu ananiona. Hivyo tu. Kwani yeye mtanipa dhambi ni kinyume na Mungu, sio kinyume na mtu. Na ukishafanya hivyo utakuwa na amani, utakuwa na raha, utakuwa na furaha. Bado kwa ndani ya Yesu hakuna shida. Unamchunga mtu. Unaweza kumchunga mtu mzima? Wewe fanya tu utapata kibali. Kwa hiyo wanawake, nataka kusema kama ulikuwa mtii mume wako kamtii leo. Amen. Na mimi nasema hivi, kipimo kizuri cha wokovu wako, anayejua umeokoka vizuri ni mke wako na mume wako. Yaani huyu anajua baba fulani kaokoka. Wengi wana maigizo tu hapo. Haleluya. Asifiwe. Nampenda Yesu. Mume wake anamwambia sasa waliookoka. Yaani wewe ndio umeokoka. Watoto hapa hapa hamna usanii mtupu hapa baba, hapa hamna chochote. Hapa hamna. Mama, mimi mara nyingi hutanisikia mara nyingi. Oh, mimi mke wangu mzuri, si nampenda mke wangu. Hakuna kitu kama hicho, uongo tu. Uongo. Ukiona mara nyingi wanaosema hivyo ni waongo. Upendo utaonekana. Watu wataona. Unampenda. Mwingine anasema hivyo ili muone kwamba anampenda. Kumbe ndo hapo anafanya usanii na hakuna kufeki. Yaani upendo hauwezi kufeki upendo. Halo, mtaniita tena jamani, mtaniita tena. Mtaniita tena, mtaniita tena. Huwezi kufeki upendo, haiwezekani. Na mimi naambia sasa, sasa mimi naambia hata wewe mke wako ni mzuri kwako, si unajua hicho kitu? Mimi kwangu naweza mbona macho ya kushoto. Lakini wewe umependea macho ya nini? Ya kushoto. Wengi wanasema miguu si ya bia. Sio wanasema tunasema usijifanye kama nyie mko duniani. Wanasema miguu gani hiyo kama ya tembo? Mimi sitaki ya bio. Halo, halo, nasema halo, halo, halo. Kwa mzuri kwako, sio kwetu. Usiletee sisi. Na uzuri wakati mwingine, uzuri nimekuja kujifunza, uzuri wa mwanamke sio sura. Uzuri wa mwanamke ni tabia. Oh. Jaribu. Unaweza ukawa na sura nzuri kama malaika nani sijui, lakini mtu akikuangalia, anaona sura ya mbuzi. Mimi wazee natania. Yaani unaangalia yaani ule uzuri wote unaondoka, mbona kama mbuzi. Ukiongea anasema kama nzi anapiga zee. Lakini wewe unatembea. Kwa hiyo kama unafanya kutania, nenda kaangalia wanawake wanaosema ni warembo kama wameolewa. Nenda kaangalia. Nenda kaangalia uone. Kwa hiyo hata mwanamke yoyote, vazi lako ni ile tabia yako. Mwanamke anayemcha Mungu ndiye atakayesifiwa. Haleluya, Mambo yako. Na hakuna mwanamke mbaya duniani. Hayupo. Mimi nakwambia. Jina la Bwana barikiwe sana. Haleluya. Nasema tena haleluya. Kwa hiyo na nimezungumza, kwa hiyo usipomtii mume wako, usipompenda mke wako, unafanya nini jamani? Dhambi. Acha nataka nimalizie tu hapo. Wanawake wengi wanateseka sana kwenye ndoa. Sana. Kwa sababu wanaume hawawapendi. Zamani nilikuwa najiuliza, kwani upendo ni nini? Oh, hujaniambia nakupenda, nitakwambia nakupenda hata mara 7. Upendo ni kujali.
Amina.
Unaelewa ninachosema? Na kila mtu anapenda kupendwa. Ndio maana hata wanawake wanatakiwa na wenyewe wapendwe. Lakini kupenda inatokana na jinsi mwanaume anavyofanya, ndivyo mke wako atakupenda. Yaani upendo wa mwanamke ni kama mwezi, unaakisi kutoka kwa mwanaume. Haleluya. Haleluya. Na ya mwisho kupitia na leo na kwa leo tu inaishia hapo. Tunaweza kutenda kwa kupitia mawazo yetu. Watu wanafanya dhambi kwa kupitia mawazo. Watu wengine wanafikiri kuwa wao sio wenye dhambi kwa sababu hawajatenda maovu yanayoonekana kwa macho. Lakini ukichunguza kwenye maandiko, andika anasema Mathayo ile 5:28 na Nahum 1:9 na Warumi 12:2. Anasema niangalie vizuri napomalizia. Amtamanaye, amwangalie mwanamke kwa kumtamani kafanya nini? Dhambi. Kumbe unaweza ukazini, nisikie vizuri, kwa mawazo. Halo? Nimesema kanisani kwangu na nasema hapa, nikitembea barabarani mzee, naonaga kuna wanawake warembo, unasema Mungu kaumba. Si ndivyo? Lakini sasa wewe kama umeoa, kwa nini uangalie mara mbili? Muulize mwenzako, kwa nini unaangalia tena? Si umeshamuona? Wewe songa mbele sasa, achana naye apite. Sasa unaangalia, unaangalia tena, unaangalia. Mimi nakwambia, wanasema wanaume wanatumia muda mwingi kuangalia wanawake. Hata hao walioko hapa hapo. Wanaweza wajifanya watakatifu. Lakini wanaangalia wanawake, wanaangalia. Sasa hapo ndipo wokovu unapoanza sasa. Unaona vizuri? Anaangalia. Anasema lakini nimeoa. Anaangalia, anasema nampenda nani? Yesu. Lakini sio kama hajaangalia, kaangalia, sikudanganya. Mama mchungaji, siku moja nilikuwa nimeenda kula chakula na mke wangu. Ilikuwa ni kwenye hoteli fulani hivi maeneo haya. Sio fahamu kuna maeneo hayo. Wapendwa, alipita mama mwanamke mmoja huko nyuma palikuwa pamefurika sana. Sasa ndio nasema tunafanya dhambi. Mke wangu akaniuliza, umeona? Nikamwambia hapana. Wewe ungesemaje? Mimi wala sijamuona, kwani kuna nini? Hapo hujamuona mwanamke amepita, kama hamna. Lakini nimuona, Mungu alinisamehe. Nitubu. Nilimuona, sasa hapa hapo nilipomuona nikaangalia pembeni haraka. Akaniambia umemuona? Nikamwambia hapana. Ningesema ndio, nisingekula wiki nzima, singekula. Unashangaa tu chakula kinaleta kimejaa chumvi. Unauliza vipi? Kumbe mama akasema leo nitamkomesha. Anaweka suluhu mfano mwangalie mwanamke kule. Kuna chakula chenye chumvi cha Mungu atusaidie sana. Sasa wakati mwingine wewe utumie hekima, si ndio? Na ndio maana nitakuwa tutubu kila dakika. Sasa mimi pale kwa kweli Mungu mwenyewe aliona kama nilisema uongo, lakini uongo wangu ule ulikuwa unanisaidia mwenyewe. Mimi sijamuona huyo, hamna kitu. Napita. Sijamuona mimi hapa. Umemuona vipi? Kwa vipi? Unaniangalia vipi? Sijamuona. Ndio maana mke wako akuuliza amependeza. Hata kama hajapendeza, mwambie mke wangu, yani wewe umependeza. Yaani hiyo nguo, yani Unajua kabisa hii nguo hii mbona ieleweki? Malebo yenyewe kama yaenda kulia na kushoto. Nakwambia mke wangu hapo safi. Sasa Mungu msaidie mke wangu. Wewe wako useme hajapendeza. Wewe mke wako siku zote amefanya imani, kapendeza. Yes. Haleluya. Alafu naambia amependeza, si mimi, yani umependeza kwangu. Umependeza. Hamna shida. Haleluya sana. Haleluya, haleluya. Kupitia mawazo watu wanafanya vibaya na kunapigana na wakemea kwa jina la Yesu. Kwa vijana sasa hivi kwa sababu ameokoka anaingia chooni na sabuni. Msiniangalie vibaya, kwani nini? Kwani hamjui? Usipate tunapata kusema ndio mnaleta shida.
Ndio.
Mnaleta shida, wale wanajua kuliko wewe unavyofikiri. Anajua mtoto mdogo wa miaka 2 ni mtu mzima mfupi. Ni mtu mzima mfupi. Mimi nakueleza, mimi watoto wangu wapendwa, mzee, watoto wangu siongelea kama watoto wadogo. Naongea kama watu wazima wafupi. Na wapa maelekezo kama watu wazima wafupi. Na hata watoto kwa kuhubiri Injili, na hubiria watu wazima wafupi. Na okoka hivyo. Ndio maana tulia, fanya hivi. Hivyo itakusaidia. Wewe endelea kumfanya ni mtoto, utashangaa. Kuna vitu mtoto wako anajua, wewe haujui. Na wale wa baba wana chumba kimoja. Wana chumba kimoja, halafu familia kubwa, watu 7. Chumba kimoja. Mungu awakomboe kwa jina la Yesu. Kwa moja kwa wanafanya sala usiku. Kuna sala za usiku. Na mama, watu wanafanya usiku sana maombi. Wanaomba. Sasa wakati wanaomba usiku katika uwepo wa Bwana, walikuwa na mtoto mmoja mdogo, wakamsukuma. Unajua unapokuwa kwenye uwepo wa Bwana wakati mwingine mtoto akaanguka chini. Aya! Yule mtoto mwingine mkubwa akasema, Mungu wangu. Haya, siku nyingine tena walipoanza sala, ibada ilipoanza, walipoona kwamba mambo yanaendelea, akamwambia mwana mtoto, mdogo wangu, jishikilie vizuri, wameshaanza ibada. Hapo ibada inaishia hapo hapo. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Ndio maana Mungu awape hela. Uwe na vyumba viwili, vyumba vitatu. Acha mambo hayo sasa, oh, mtoto yote atuone. Anakuona. Mtoto mfupi yule anaelewa na hapo nashangaa mtoto ameanza mambo, labda anakuta anakuja, yaani kuna mazoezi alikuwa anafanya, unafahamu mazoezi, kufanya mazoezi, unaruka ruka, unafanya mazoezi ya mwili. Unashangaa mtoto ameanza mazoezi bado wakati wake hujafika. Unajiuliza kayatoa wapi? Kamuona mama, kamuona baba akifanya mazoezi ya gym. Haleluya. Mazoezi yanafaa kidogo kwa mwili. Mfanye mazoezi. Lakini mnafanyia mazoezi wapi sasa? Haleluya, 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 haleluya. Mimi nasema leo sio kukuombea. Niweze kutoa mapepo wakati nahubiri, yanatoka pepo, linatoka la uongo, linatoka la kukaa chumba kimoja watu na watoto inatoka. Mwamini Mungu. Mwamini Mungu. Nasema mwamini Mungu katika jina la Yesu. Mwamini Mungu. Muda wangu hata hautoshi.
Haleluya.
Na nitaendelea tena.
Ongeza, ongeza.
Ngoja niwaambie kitu kimoja. Mimi hapa nimeenda kitabu jinsi ya kufanikiwa katika uongozi. Moja ya kanuni yangu ni muda. Oh, Roho ameshuka. Tutakuja siku nyingine. Hii hata nikiongea hata sitamaliza hapa, pointi ziko nyingi sana. Lakini hapa kadogo hapo kamekusaidia kazi, kafanye kakusaidie. Haleluya sana. Fanyie kazi. Haya hapa, haya masomo, hii hapa kama kufanyia kazi, hautabaki jinsi ulivyo tena. Hautaona watu wengine unaanza kuwanyoshea watu dhambi sijui nini, kumbe wewe mwenyewe una madhambi kibao. Madhambi yako yako kwenye kidevu, kwenye pua, kila sehemu una madhambi. Lakini unashukia. Na Mungu akisamehe, namalizia hapo. Mungu anaposamehe mtu, kamsamehe. Watu wakifanya dhambi, mimi nataka namalizia hapa mzee wa kanisa.
Nilikuwa najua kwamba watu wanaokoka hawezi kufanya dhambi. Nilikuwa naamini. Nimegundua wanafanya. Wanaweza kufanya dhambi. Na wengine walikuwa wako hapa na wamefanya dhambi. Na kwa sababu wachungaji walikuwa wasemi, nimeenda shida. Mtu akianguka chini, mnyanyueni.